Na mbali na hayo ni kwamba Wakenya wa tabaka mbalimbali walijiunga na walimwengu kusherehekea Jumapili ya mwisho kabla ya Pasaka ya Jumatatu, viongozi wa makanisa wakitoa wito wa amani na umoja wakati huu.
Kwa nyimbo za kipekee, waumini wa Kikristo kutoka madhehebu mbalimbali waliendelea kuadhimisha sherehe za Pasaka zilizoanza siku ya Ijumaa. Jijini Nairobi, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit aliendeleza ibada yake huku akiwa na wito wa amani, utangamano na msamaha kwa Wakenya.
Tusahau yaliyopita, tujenge maisha yetu upya. Tuna nchi iliyo mbele yetu, na basi kama Kristo aliyotupatia matumaini, na Ukristo ni dini ya matumaini ya siku za usoni zilizo bora, basi tusonge mbele kwa kujenga taifa thabiti.
Katika kanisa la Holy Family Basilica, Kardinali John Njue aliwaongoza waumini katika kuadhimisha sherehe za Pasaka.
Live together as brothers and sisters and avoid all forms of confrontation or even come to the question of tribalism and so on.
Aidha, serikali ilitoa hakikisho Alhamisi wiki jana kuwa imeimarisha usalama kote nchini wakati wa msimu huu wa Pasaka.